Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mere, mere, mere. Ni sawa mama?
Karibu.
Ah, kobie.
Sawa? Nyai.
Ah.
Sio trop.
Maana wewe hata na asubuhi unawaka tu wakiana.
Si kawaida tu.
Kawaida.
Kabisa kaka.
Niambie kwanza, rafiki yangu iko?
Haiko, alitoka.
Gisi haiko sawa kwanza.
Wewe unakiaga kusenya haiko.
Basi unaona kwa saa moya inaombaka bikwe vile. Ni sawa lakini.
Isa, iko vile. Jua ukienda, jua unazoea yake na haiko hawezi kuwa na haiko.
Mtu unaona kisi unaanza nifukuza maneno.
Hakuna ya kufukuza wewe, unafukuza wewe.
Lakini njoni roho ya Mungu haiwazungumzi yake hata bi mtu haseme.
Aha. Ulitaka sema nini? Hivi roho nizungumzie, uniambie basi nijue.
Buyana yako ni ya saa yote. Na asubuhi hivi huko hivi tu. Na njo periki yako ile.
Unanishangaza. Njoo kwa tena ni vale, nende msoko.
Ah, periki ya mweshere hivi. Bwana iko saa joke valeur yako.
Nini?
Bwana yako ajoke valeur yako.
Maanake pengine ya mwisho ni usi.
Si mweshere hivi basi mie kabisa kikoa wangu nilikuwa nakudekesha saa yote hivi vya hivi siwezi.
Maraba Efrem ananifurahisha sana. Maanake utaniuzia mzuri kushinda hii.
Msiasema vile nimekaitika mimi za kuzia hata mbili.
Sawa, merci, mimi nashukuru. Papa Israeli.
Oui.
Iko hapa.
Eh, mbona shituka?
Hey, hey, grand.
Biko aje?
Sawa bien.
Sawa. Karibu.
Asante.
Ewa. Uko hapa?
Ah, mimi nafika tu hapa sasa, mimi nasema ni kweli nimesalimie.
Mimi na wewe ufika yake hapa.
Anafika hapa kila siku endo kwa Mungu. Yakasikia tu hauko anakuyaka. Iko sana anza kuita mbele ya kuja. Maraba leo aliwazia hauko na huko hapa.
Hapana.
Sema uniuzie mapelike za bei nyota niletea za bei kali.
Abo?
Leo uniulizie kama nenda Dubai na ushama pelika jua niletea bei kali. Niulizie.
Sasa mimi mama.
Mimi nishaishiwa na rafiki yenu. Ya kuwa na pesa yenye wewe unatoka njoo na nakuja. Nishaishiwa mi.
Ephraim. Comment expliquer unafika kuko nyumba na mie siku? Mushamuka pashe fika kunyumba mwenzake mushamuka na haiko au pashe ikala. Mimi na yo mwe ufika yake hapo.
Anafikaka akwambie jua nini anakiaka na hauko na anakiaka niambia kila siku hapa niko wakiana ataniletea perike akwambie juu hakuna vya mapepo.
Basi mimi nikikia salimia rafiki yangu. Wewe sio kwa pepo ya kuchunganisha mama. Sipendi unichonganisha na bwana wangu ni rafiki yangu wa siku za mingi.
Uko rafiki panya polisi. Uko mnafiki.
Tulijuana na bwana wako hapa uoane naye.
Uko mnafiki tena basaa nyie njoo mnawaka bwana babatu. Acha tu niseme tu kweli kesho usie basi enda kupa sumu hapa sisi kusemaka. Huyu bwana anakia tongoza hapa kila siku anakiaka hapa na hauko.
Abo?
Au wewe uko nasikia kwa sema ataniletea na perike.
Nilikuwa nasikia mimi nilikuwa nasikia nabisikia mzuri. Sasa Ephraim, unaweza fika kunyumba na mie siku hayo.
Na mimi kwa niko na kuya.
Mimi nafika kwako shona mimi nikala na huko.
Sasa kuikala kunyumba nawe na mbaya.
Ah ah, nijibie. Ushona mimi nikala kwako na huko.
Hapana.
Bibi yako ashakwambia sasa no Israel alifika hapa akaikala akamsonga na huko. Nikifika kwako mimi nakuta huko mimi narudiliaka kumlango. Mimi wewe unakalaka na bibi yangu kila siku na siku.
Me eske haone kama madame yako nayo kwa mbo na kama vile viko pourquoi hazi nyamanza basi viishe pale uko na pepo ya kuchonganisha.
Wewe njo uko na tabia mbaya. Na kwa njia lo mie na wewe urafiki unaisha Ephraim.
Aha.
Na ingekuwa mzuri shimama utoke kwangu.
Wende uko na kwa mwenzako yuko hapa.
Ukipenda kuya hapa kuya na mie nipo.
Kuna mwenzako yuko hapa. Ila iko tabia mzuri na wewe vyako akufanyizia vile hawezi furahi. Ukakutana mwanangu kwako utafurahi na ikana na vyako kumwambia maneno atakuletea mapelike na ni wakiana utapenda vile. Hakuna vya kunaona kilicho wende.
Bo.
Hakuna kunilaga wewe uende.
Ah, wanamke la kuchonganisha jamaa.
Wende.
Na wewe nafika famous kusema auseme jua nini?
Bwana, mimi nilikuwa nachunga tu siku moja wewe peko mubani. Njoo ningelikwambia na hauko na huya muona kisa anakuya ungetia kama nafanyaka.
Hapa ulipasha kwa unaniambia ni mu Ndio watu wanauanaka hivi Mgoma hii.
Nilipenda leo wewe peke umkutanishe na ongee na huko nasikia. Ndio maana sasa likia nikamwambia huko. Huyu haiko rafiki, ifaa kuchagula marafiki unaweza tembea nao na huwezi tembea nao. Sasa vile wewe unapata chakula rafiki Mkristo mwana anaokoka. Hapana wapagani sawa.